Hawa ni viongozi wa kanisa la Chanzo cha Uzima katika jimbo la Shinyanga. Mbele yangu ni askofu wao pamoja na katibu wa jimbo la Shinyanga wa Chanzo cha Uzima na mhasibu wao, mchungaji kwa pale, viongozi wa idara mbalimbali za Chanzo cha Uzima ndio hao, na viongozi wa wanawake, viongozi wa vijana, viongozi wa injilisti, viongozi wa watoto, idara za fedha, ni viongozi mbalimbali. Huyu ni mama Askofu Samuel. Mama, jina lako unaitwa nani?
Tabitha.
Tabitha Samuel.
Ndio.
Asante sana. Bwana akubariki. Askofu ubarikiwe.
Amina baba.
Unaliambia nini taifa sasa linakusikiliza?
Taifa ninaliambia tuchape kazi, jitahidi kupanua wigo wa kazi ya Mungu.
Mungu akubariki sana, kwa sababu sasa wanakusikiliza maaskofu wa kanisa la Chanzo cha Uzima mikoa yote Tanzania. Unawaambiaje maaskofu wenzako?
Maaskofu ninawaambia tusizubae wala tusilale, tuamke tupige kazi ya Bwana kama tulivyoitwa.
Amina. Bwana awabariki sana. Mtumishi wa Mungu barikiwe, nisemeni amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Katibu, karibu sana katika ufalme huu.
Asante sana.
Kazi yako ni njema.
Amina.
Unatuambia nini baba?
Mimi ninachosema ni kwamba tuwe watendaji wa neno na tusiwe wasikiaji wa neno, maana katika kuitenda kazi ya Bwana ndipo utawala na ufalme wa Mungu unazidi kutanuka kila mahali, na Tanzania lazima tuikunje kwa dakika chache sana nchi, mikoa yote, hata tuwe tuvuke mipaka ya nchi, tutanue wigo wetu, tu expand zaidi.
Bwana akutende mema na kuzidi.
Amina sana.
Ndugu zangu wana Shinyanga, niliwaambia inuka, kwa maana shughuli hii inakuhusu wewe. Kwa hiyo tafadhali, kila mmoja kwenye idara yake, simamia nafasi yako vizuri, fanya kazi kwa weledi, na kama vile tumekubaliana kwamba mwezi wa 6 tutakuwa mahali hapa tukiwa tunalizindua jimbo na kusimika uongozi, imani yangu itakuwa hivyo. Na hapa tumekuwa kwa mchungaji wetu mwenyeji wa hapa. Bwana akubariki sana mchungaji.
Amina baba.
Kazi yako ni njema sana, nimeiona liona jengo hili kubwa ambalo ni kazi ya mikono yako. Bwana akubariki sana.
Amina.
Na imani yangu ni kwamba jengo hili litapauliwa na watu watamwabudu Mungu hapa na utukufu wa Mungu atapewa yeye.
Amen.
Na kama vile nilivyokuambia kwamba thawabu yako itakiendea, thawabu ya Mungu kwa kazi uliyoifanya itaendea kizazi chako chote, itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mchungaji wa Shinyanga ubarikiwe.
Amina baba.
Asante sana. Bwana awatende mema na kuzidi. Pungeni, semeni amen.